Nikamuuliza, unasemaje? Bila kujibiwa chochote, nikasikia ti ti, mlio wa simu ikikatwa. Nikabaki naita halo halo. Lia kwa mshtuko akaniuliza, vipi, imekuwaje? Nikajiuliza nimwambie Lia au, nikajijibu hapana, huyu ni mtoto wa kike, siwezi kumweleza. Nikajiuliza ina maana ni kweli Suresh Khan atakuwa ameuliwa kwa kupigwa risasi? Nikajiambia hii inamaanisha mheshimiwa ameziona zile footage za video zinazomuonyesha Suresh Khan akiwa na Lia wanafanya tendo. Nikajiambia kama kweli Suresh atakuwa ameuliwa, basi ameuliwa na mheshimiwa. Nikajiambia da, kweli mheshimiwa rais anampenda sana Lia, amemuua tajiri namba 1 nchini. Nikawa napiga hatua nimepanic, lakini najizuia ili Lia asijue kama kuna taarifa mbaya niliyoipokea. Lia akaniuliza, vipi, mbona kama umeshtuka sana, kwema? Nikamwambia hapana, kuna baba yangu mdogo nimeambiwa amepata ajali ya pikipiki. Lia kwa huruma akasema, maskini ameumia sana. Nikamwambia sijajua, aliyenipigia simu amenipa tu hiyo taarifa, halafu akakata simu. Lia akaniuliza ni nani? Nikamwambia hata sijui, ni mtu tu, nadhani msamaria mwema amenipigia kwa kutumia hiyo hiyo simu ya baba mdogo. Lia akaniuliza, sasa unafanyaje? Nikamwambia hapa inabidi niwasiliane na baadhi ya ndugu, ikiwezekana nitoke niende nikalifuatilie hili jambo. Lia akaniambia du, pole sana. Nikamwambia asante. Nikamwambia acha mimi niende. Lia akaniambia hebu subiri. Akainuka kutoka kitandani, akapiga hatua, akaenda kwenye drawer, akafungua, akatoa burungutu mbili za pesa, akaniambia shika hii, nenda kaweke mambo sawa. Haya mambo ya ajali ni dharura na yanahitaji sana pesa. Nikamwambia asante. Kisha moyoni nikajiambia huyu Lia angejua nilichoambiwa kwenye ile simu. Hey, basi nikamshukuru sana. Nikatoka nikaingia kwenye gari yangu, nikawasha nikatoka. Nilipotoa gari nikawa naendesha kuelekea kwenye mataa ya Mji Mpya, huku nikijiambia kama mheshimiwa rais atakuwa kweli amemuua Suresh Khan, basi atakuwa hataki kabisa mchezo na mwanamke wake. Nikajiambia amemuua tajiri namba 1 nchini. Nikajiambia kweli madaraka yana nguvu sana. Nikawa naendesha gari kwa mwendo wa kasi kuwahi maeneo ya mataa ya Mji Mpya. Nikaendesha mpaka nikakaribia eneo la mataa ya Mji Mpya. Nikiwa nakaribia kufika, nikakuta foleni kubwa sana, gari haziendi. Nikashusha kioo kutaka kuuliza kwa bodaboda kuwa kuna nini, mbona watu wengi na kuna foleni kubwa. Kabla sijauliza, nikasikia bodaboda akimwambia jamaa wa gari iliyo mbele yangu, watu mamafia bwana, wamemuua tajiri wenu namba 1 nchini, wamempiga shaba, sijui wamedhulumiana, maana matajiri hawa. Niliposikia vile nikapandisha kioo, nikashusha pumzi, nikajiambia kama mheshimiwa angefanikiwa kuiona ile hard disk kabla yangu, Saa hizi na mimi ningekuwa nimeshauliwa. Basi nikawa nipo tu kwenye gari yangu nimefreeze, nikawa kama siamini kuwa Suresh Khan ameuliwa. Nikajiambia alinipigia simu muda mfupi tu uliopita, akanipiga mikwara kuhusu mwanamke wake. Kumbe na yeye kuna mtu ambaye ni mume mwenzie ameshamsukia mpango wa kumuua. Nikajiambia mapenzi, ona Suresh ameacha mali zote, mapesa yote, kisa Lia. Nikajiambia kweli mapenzi yanaran dunia. Basi nikawa sina raha kabisa, nikawa najiona kama mimi ndiye niliyesababisha kifo cha Suresh. Nikawa najiambia bila mimi kupeleka zile footage haya yote yasingetokea. Nikawa najilaumu sana, lakini mwisho nikajiambia sikuwa na namna. Ilikuwa ni ama afe yeye au nife mimi. Basi wakati naendelea kutafakari nikiwa mwenyewe ndani ya gari yangu, foleni ikaanza kutembea taratibu taratibu. Ghafla simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni Lia ndio ananipigia. Nikajiuliza, Lia ameshapata taarifa nini? Nikaiangalia ile simu ya Lia, nikajiuliza niipokee au niiache tu. Nikajiambia ngoja niipokee. Kupokea nikasikia sauti ya Lia akiongea huku analia, akiniambia, Lucho, wamemuua mwanaume wangu wa Kihindi. Akawa analia kwa uchungu. Mimi nikajifanya kushtuka, kumuuliza kumbe Suresh Khan ndio alikuwa mwanaume wako? Lia akawa analia kwa uchungu huku ananiambia ndio, sijui ni nani atakuwa amemuua jamani. Akawa analia. Nikamwambia nitakuja nyumbani nikitoka huku hospitali, wala usijali, pole sana, pole. Kisha nikakata simu. Nilipokata simu nikajiambia huyu angejua kama mwanaume wake mwingine ndiye aliyemuua mwanaume wake wa Kihindi, wala asingekuwa analia hivi. Nikajiambia kwanza, kimsingi Lia ndiye aliyemuua Suresh, kwa sababu bila shaka Mheshimiwa Rais atakuwa anaudhihirisha wivu wake kwa Lia. Kwa hiyo Lia alitakiwa awe makini sana kwenye mahusiano yake na Suresh. Nikajiambia lakini wanawake hawa, hasa hawa wanawake wa mjini, wanachoangalia wao ni pesa. Basi ile foleni ikatembea mpaka tukapita pale kwenye mataa ya Mji Mpya. Kupita nikaona gari ya Suresh Khan ambayo ilikuwa ni Benzi ya mwaka 2025 ikiwa imefungwa kwenye breakdown, inavutwa inaondolewa pale eneo la tukio. Nikajiambia Suresh maskini, ndio basi tena habari yake imeisha, mapenzi haya. Nikajiambia natakiwa niwe makini sana, sababu nikicheza mimi ndiye nitakayefuata kwenye kuuliwa. Nikajiambia inabidi nimwambie mheshimiwa kuwa kazi yangu imekamilika, ameshamjua mtu wake na amemalizana naye. Pale pale nikajiuliza, lakini kwani mheshimiwa anajua kama mimi niliangalia ile hard disk? Nikajiambia nisije nikajichanganya, mheshimiwa akajua kama niliangalia ile hard disk. Mheshimiwa hatakiwi kujua kama niliangalia zile footage zilizomo kwenye ile hard disk. Nikajiambia natakiwa kuwa makini sana, vinginevyo na mimi nitapoteza maisha. Natakiwa nifanye ninavyoweza, nikae mbali kabisa na Lia. Basi namaliza kujiambia vile tu, simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni Lia ndio anapiga. Nikapokea. Lia huku analia akaniambia, Lucho, please, naomba uje nyumbani please, siwezi kukaa peke yangu, najisikia kufa kufa, siamini kabisa hiki kilichotokea. Nikamwambia usijali, nikimaliza hili swala la baba yangu mdogo huku hospitali nitakuja, wala usijali, na kuahidi nitakuja. Lia akaniambia, na kuomba sana, fanya unavyoweza, hakikisha unakuja usiku huu huu. Nikamwambia wala usijali, nitakuja na kuahidi. Lia akaniambia okay, sawa, na kutegemea. Nikamwambia okay. Nikakata simu. Nikajiambia huyu anavyoniita kwake, angejua kuwa yeye ndiye amesababisha kifo cha Suresh, wala asingejilizaliza. Sasa anavyoelekea anataka asababishe na kifo changu. Basi nikaendesha gari mpaka nikafika nyumbani kwangu. Kufika nikashuka nikaingia ndani kwangu. Nilipoingia nikaenda moja kwa moja frijini. Nikafungua friji nikachukua chupa ya maji. Nikawa nakunywa huku napiga hatua kutembea tembea mule ndani kwangu. Nikawa napiga hatua huku najiambia, yani hii kazi ndio kwanza nimeianza leo asubuhi. Ndani ya siku moja tu tajiri Suresh Khan ameuliwa. Yani tayari mtu ameshapoteza maisha. Tena sio mtu mdogo, tajiri namba moja nchini. Nikajiambia mimi ni nani kama tajiri ameuliwa bila kuhofiwa chochote kile. Wakati natafakari, simu yangu ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni Mheshimiwa Rais ndio ananipigia simu. Nikapokea simu nikaweka sikioni. Mheshimiwa akaniambia, kijana, safi sana, kazi nzuri sana. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia, kwa kuwa nilikupa kazi ya kufanya, kuna jambo inabidi nikueleze, najua utakuwa hulijui. Mimi kwa shauku nikamuuliza mheshimiwa, jambo gani? Mheshimiwa akaniambia, namba za gari ulizoziulizia si uliambiwa ni za gari ya nani? Nikamwambia mheshimiwa ndio. Halafu ndio nimesikia muda sio mrefu kuwa ameuawa kwa kupigwa risasi kwenye mataa ya Mji Mpya. Mheshimiwa akaniambia ndio, na ndio maana nimekwambia kwa kuwa wewe ndiye unayenifanyia kazi ya kuniangalizia mwanamke wangu, basi kuna mambo ni lazima uyajue. Nikamuuliza mambo gani? Mheshimiwa Rais akaniambia, nilikuambia nataka Lia awe ni mwanamke wangu mimi tu, mimi peke yangu. Sasa kile ulichokitilia mashaka mpaka ukaamua kuiulizia ile plate number ya gari kilikuwa ni kweli. Suresh alikuwa ni mwanaume wa Lia, Mimi nikajifanya kushtuka. Du! Mheshimiwa akasema ndiyo, kamera zangu za siri zimemnasa live akifanya tendo la ndoa na Lia. Na kilichoniuma zaidi ni kwamba alifanya naye tendo kwenye chumba maalum ambacho mimi ndio nilikitengeneza kwa lengo maalum la mimi kupumzika na kustarehe na mwanamke wangu. Nilipoona vile, nikaona anataka kutumia utajiri wake kuingia kwenye himaya yangu. Nikaona ngoja nimuonyeshe ajue kuwa mamlaka yana nguvu zaidi kuliko pesa. Nikamwambia mheshimiwa, kwa hiyo kabla sijamaliza, mheshimiwa akaniambia mimi ndio nimemuua Suresh Khan. Sasa endelea na kazi. Yoyote utakayehisi tu kuwa ana mahusiano na Lia, wewe nijulishe, tutafuatilia kwa pamoja, na ikithibitika tu, hii ndiyo itakuwa hatima yake, kifo. Hakuna kingine. Hawezi kucheza na mali za wakubwa akabaki salama. Nikamwambia mheshimiwa sawa. Mheshimiwa akaniuliza upo wapi sasa hivi? Nikamwambia nipo nyumbani. Mheshimiwa akaniambia jiandae, kijana wangu atakuletea hard disk, uirudishe nyumbani kwa Lia, ukaichomeke pale pale ilipokuwa, ili footage ziendelee kurekodiwa, niweze kuendelea kudhibiti kila kinachofanyika mule ndani ya nyumba ya Lia. Fanya unavyoweza urudi nyumbani kwa Lia usiku huu huu, uipeleke hard disk. Sasa hivi toka hapo kwako, nenda pale pale petrol station ya Gapco, kuna kijana wangu atakuletea hard disk ndani ya dakika 5 kutoka sasa. Nikamwambia mheshimiwa sawa. Mheshimiwa akaniambia okay. Kisha akakata simu. Alipokata simu nikajiambia nikiirudisha hii hard disk, mimi na Lia kwenye mahusiano ndio itakuwa basi tena. Nitajitahidi sana nisitembee tena na Lia na wala nisiendeleze mahusiano kabisa. Basi ikabidi nijiweke sawa, nitoke. Nikatoka nikawasha gari, nikaelekea kwenye petrol station ya Gapco kwa ajili ya kwenda kupokea hard disk. Basi nilipofika nikakaa kama dakika moja hivi, nikashtuka kioo changu cha gari kikigongwa. Nikashusha kioo. Niliposhusha tu kioo nikapewa ile hard disk. Kisha yule jamaa akaondoka. Basi na mimi nikapandisha kioo, nikatoa gari nikaondoka. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa Lia. Kufika nikaingia ndani. Kuingia nikamkuta Lia yupo sebuleni analia tu. Aliponiona akaanza kulia zaidi. Akainuka akanikimbilia na kunikumbatia. Na mimi nikawa nimemkumbatia na mbembeleza. Akawa analia huku anasema, yani siamini. Sijui ni nani aliyemuua na kwa nini amemuua. Mimi nikawa nambembeleza Lia, namwambia kazi ya Mola haina makosa. Nikambembeleza bembeleza Lia mpaka akanyamaza. Aliponyamaza akaniambia kinachoniuma ni kwamba Suresh mimi nilikuwa ni hawara yake tu, kwa hiyo naumia peke yangu, natakiwa niumie kwa siri hivi hivi bila watu kujua kwa sababu mahusiano yangu mimi na yeye yalikuwa ni ya siri, hakuna aliyekuwa anayajua. Lia akawa anasema vile huku anasikitika sana. Mimi nikawa nampa pole tu, huku nikimwambia hakuna namna, hicho ndicho kitu pekee unachoweza kufanya. Lia akaniambia, Lucho, wewe umeshakuwa mwanaume wangu na ndio mtu wangu wa karibu zaidi kwa sasa. Kuna kitu nilikuficha mwanzo, lakini inabidi nikueleze tu. Kwa shauku nikamuuliza Lia, kitu gani? Lia akakaa kimya, akawa ananiangalia tu. Nikajiuliza anataka kunieleza nini huyu. Lia akaniambia, Suresh alikuwa ni mwanaume wangu, lakini nina mwanaume mwingine mtu mzima ukiacha Suresh. Mimi nikajifanya kama kushangaa, nikamuuliza nani? Lia akaniambia hii ni siri kubwa sana ambayo hakuna anayeijua, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza. Nikamwambia sawa. Lia akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, naomba utakapomjua usimuogope, please, tuendelee tu na mahusiano yetu. Nikamuuliza nani? Akaniambia Mheshimiwa Rais wa taifa hili. Mimi nikajifanya kushtuka. Lia akaniambia, Lucho, please usiogope. Kabla sijajibu chochote, tukasikia mlango wa pale sebuleni kwa Lia umefunguliwa kwa nguvu. Wakaingia maaskari polisi watatu, wakaniambia, Lucho, upo chini ya ulinzi, wewe ndio mtu wa mwisho kuongea na Suresh kwenye simu. Tena alikupigia mara mbili muda mchache kabla hajapigwa risasi na kufa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.